MFALME Zumaridi.
Basi mimi usafiri ambao nilikuwa natumia usafiri wa fisi, lakini fisi nilikuwa sipendagi sana kuitumia. Nilikuwa natumia kwa yani mara moja moja, lakini bibi yangu alikuwa na gari ambalo ni kubwa sana, na gari hilo lilikuwa yani ilikuwa ni basi, na hilo basi yani ilikuwa natumia mafuta ya watoto, yani kama mtu yuko mjamzito mwanamke unamtolea mimba yake, unamtolea mzigo wake pale pale unapotoka mzigo unachukua kiumba ambacho alikuwa amekibeba, unakitoa unakishusha kuzimu, mnafika mnakikausha kabisa, yani kinakauka, mnaanza kukamua yale mafuta ya watoto, mnaanza kukamua yale mafuta ya watoto wadogo wadogo, na mnapoyakamua yani mpaka yanakuwa mengi, tunaenda kuweka kwenye gari letu, na tunapoweka kwenye gari letu ndipo linapata nguvu ya kufanyaje, ya kutembea. Basi mimi nilikuwa najifunza gari na gari hilo, yani mimi na gari hilo bibi alikuwa ananiambia hivi, kama unajifunza kuendesha gari langu basi na wewe utafute mafuta. Nami nikamwambia hivi, mimi mafuta siwezi nikayapata kwa haraka haraka, kwa labda kila siku. Yani sasa hivi kuna najua wanafunzi ni wengi sana, wala ambao wako yani wala ambao wako mimba au ni wapi au roho zao yani au roho zao nizigeuze niwaletee roho zingine, yani wanafunzi, maana wanafunzi wakipata mimba najuaga ni wepesi sana kuzitoa. Basi kulikuwa na shule mbili za sekondari karibu yani huko nyumbani kwetu. Basi zile shule yani wanafunzi wa kike niwageuza roho zao, yani nikazigeuza, yani nikawawekea roho zingine ambazo yani nikawawekea roho yani roho chafu kabisa, yani wanakuwa wa malaya wa malaya wa malaya, mwishowe yani wanapata mimba, na kisha wakipata zile mimba yani wanaenda kuzitoa mahospitali, na wanapotoa zile mimba wanajua kwamba hivi tumetoa tu yani sisi kwa akili zetu, kumbe sio kwa akili zao. Natoa mimi nawatolea mimi. Na ninapozitoa zile mimba naenda kuzikausha vizuri, nakamua yale mafuta, nakamua, naenda kuweka kwenye gari la bibi, na kisha likijaa naanza kufanyaje, naanza kujifunza kuendesha. Mwisho nilikuwa najua kuendesha lile gari. Nilikuwa sasa nimeanza kufanyaje, kutumia usafiri wa gari. Ile gari ilikuwa ni leusi kabisa, likubwa leusi, na hilo gari lilikuwa libebi yani watu wa kawaida. Ilikuwa inabeba misukule, yani misukule inazibeba. Ilikuwa inabeba misukule tu, yani inazipeleka kuzimu, yani inazipeleka pale kwenye gamboshi kubwa sasa. Yani hilo gari katika nani gamboshi yetu, katika gamboshi yetu ilikuwa ni gari la kwanza, maana yalikuwa magari mawili. Ni yale magari sasa yalikuwa yanawasiliana kwenda kufanya kuchukua msukule, kuwachukua msukule ambao walioko mbali au wale ambao hawajaingizwa kwenye orodha ya nini ya kitabu cha gamboshi. Sasa yanawafuata, yani sasa yanawafuata yanapowafikisha pale kwenye gamboshi, wanaingizwa na wao kwenye orodha, wanaingizwa na wao kwenye orodha, wanaanza kufanya kazi sasa za kichawi, wanatumikishwa kazi za kichawi.
Ameongea wanafunzi wote jinsi wanavyowapandia roho, wanawapandia roho za kushiriki na wanaume, wanakuwa wazinzi, wanabeba mimba kwa mkupuo, kisha wanapandia roho za kutoa zile mimba. Kumbe nia yao na kusudi lao wanataka wale viumbe. Vile viumbe wakishawatoa watoto, wanabeba vile viumbe. Wakishavibeba vile viumbe, wanaenda kuvikausha, kuvikamua mafuta, kuweka ndani ya gari za kichawi. Ndugu mtazamaji wa Star TV, haya mambo ni makubwa mpaka yanashangaza. Ndugu mtazamaji, ulimwengu wa roho una mambo. Kama huna Mungu huwezi kugundua ulimwengu wa roho mambo yake. Huwezi kugundua kama huna Mungu ndani. Zumaridi ana Mungu, na ndio maana mambo ya ulimwengu wa roho giza anayafunua, anaweka wazi kwa ulimwengu wa Mungu ulimo ndani yake. Sasa angalia mabinti zetu wanashika ujauzito kila leo, wanaacha mpaka shule, wanaingia wanaanza kutoa mimba. Watu serikalini mnapiga marufuku watu watoto kutoa mimba, watoto kushika mimba, mnapiga sana marufuku mpaka mnakamata wao vijana wanawekwa ndani. Kumbe ni maroho yanapandwa na wachawi. Unakuta kibinti anaingiwa roho ya uzinzi, kijana anaingiwa roho ya uzinzi, wanakutanishwa na zile nguvu za kichawi, wanashiriki tendo la ndoa. Wakishashiriki wanabebeshana mimba, zile mimba wanaingiwa na roho ya kutoa. Kumbe hiyo pia ni nguvu wanapandiwa ya kutoa zile mimba ili watoto wapate kuchukuliwa, wapate kukamliwa kuwa mafuta ya gari, gari za kuzimu. Kabisa alivyoongea bibi yake alikuwa na basi. Ile basi ilikuwa ni gari basi la masafa ya kubeba misukule. Bibi yake akamwambia ili uendeshe gari tafuta mafuta.
Ile akaambiwa tafuta mafuta na wewe, mafuta atafuta lazima aje duniani aweke roho za uzinzi. Apate watoto apate mimba, anyofoe zile mimba. Kisha anyofoe zile mimba na kama mafuta. Kisha kama mafuta aenda kuweka ndani ya gari, anaendesha gari.